Uchumi, sijaweza kujishughulikia vile ipasavyo kwa ajili ya kiafya. Niliagiza mtu akaenda kuniombea dharura, lakini kauli alizokutana nazo kule kutoka upande wa pili ni kauli za vitisho kwamba kuanzia sasa hivi muda wowote kuanzia leo nyumba yangu inakuja kupigwa mnada na wao wachukue kile kinachowastahili. Kwa hiyo naishi kwa mashaka, naishi kwa hofu. Kuna watu wanakuja wananipa hizo kauli za kejeli pamoja na vitisho na kuniambia wakati wowote nijiandae kutoka au nitakuja kutolewa kwa nguvu ili nyumba iweze kupigwa mnada. Kwa hiyo niko hatarini, niko kwenye mazingira hatari, naishi kwa hofu, naishi kwa wasiwasi, sina amani pamoja na kwamba naumwa. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa Watanzania, serikali ya awamu ya sita, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ninaomba msaada wa kisheria, ninaomba msaada kama mama ninayepitia changamoto ngumu kama hii, kwa sababu hapa nilipo sasa hivi siwezi kufanya chochote. Naogopa hata kutoka ndani kwa sababu sijui nitakutana na nani, kwa sababu ni kweli nimekuwa napitia vitisho vingi kila kukicha. Wakati mwingine watu wanakuja usiku, wanakuja wanaruka ukuta wakiwa wamefunika nyuso zao. Wakati mwingine watu wanakuja tu ghafla, unakuta mtu kashaingia uani, anakupa lugha za vitisho. Kwa hiyo niko kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo ndo hali halisi ilivyo. Ninaomba msaada wenu NGOs, taasisi zote za sheria, taasisi za kutetea haki za wanawake, naombeni msaada wenu. Niko kwenye mazingira magumu na niko kwenye mazingira hatarishi wa kupoteza aseti yangu. Naombeni msaada niweze kunusuru mali yangu. Ni mali yangu halali. Sijadhulumu kwa mtu, sijashare na mtu yoyote, ni jasho langu halali, lakini kwa sababu ya udhaifu na unyonge niliokuwa nao, watu wanatumia nafasi hiyo kuishawishi mahakama ili niweze kudhulumiwa kupitia mahakama. Lakini ukweli naongea na ushahidi, vielelezo vyote ninavyo, ushahidi wote ninao wa kuonyesha kwamba hii ni mali yangu halali, sijashare na mtu yoyote, ni jasho langu halali, lakini nadhulumiwa kupitia njia hiyo, na mpaka sasa hivi sina amani, sijui hatima yangu wala sijui kesho yangu itakuwaje, kwa sababu napokea vitisho, nafuatwa na watu, natukanwa, nakejeliwa, na nimeshaambiwa wakati wote nyumba itakuja kupigwa mnada. Kwa hiyo sijui hatima yangu, sijui nitaelekea wapi, sijui cha kufanya. Naombeni msaada wa hali na mali, niko hatarini. Hatari ya kwanza ni kupoteza aseti yangu, hatari ya pili maisha yangu yako hatarini. Ninaomba msaada wenu, mama yangu, viongozi wengine wa siasa, wabunge, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wengine wanasheria ambao mnaweza kunisaidia hili. Naombeni msaada wenu, ikiwa Watanzania wenzangu, naombeni msaada wenu. Niko kwenye mazingira magumu mno. Nikisema mazingira magumu kwa mtu ambaye hayapitii haya ninayopitia hawezi kunielewa, lakini napita kwenye mazingira magumu mno mno. Ni hili jambo limeshaniathiri kiafya mpaka sasa hivi na changamoto ya pressure ambayo hata nikitumia dawa haitulii, moyo umetanuka, valve moja ya moyo haifanyi kazi vizuri, lakini yote imesababishwa na msongo wa mawazo ambao umesababishwa na tatizo hili. Ninaomba msaada wenu, ninaomba chonde chonde kwa yeyote atakayeguswa na hili, naomba msaada wenu. Niko kwenye hali ya hatari kupoteza aseti yangu, nadhulumiwa, napokonywa mali yangu ambayo ni jasho langu halali, na shahidi ni Mungu. Nasema hili mbele ya Mungu na malaika wote wanasikia, na naongea mbele ya Tanzania zangu, naombeni msaada wenu. Niko kwenye mazingira ya hatari, niko hatarini kupoteza aseti. Namna ya kuwasiliana na mimi, anaweza akafika ofisi za Wanawake Media kwa taarifa zaidi, au kwa mawasiliano ya 0716 80 64 80, na Voda ni 0755 21 81 32. Hizo ndo namba zangu ambazo natumia kwa sasa.